KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mdau wa KASACO Media, ni Profesa Gene, nipo mbele yako nikihakikisha burudani kufikia popote ulipo. Tunaambukizana furaha maana sio ugonjwa, ndo tulivyoagizwa hivyo na Kashindi Sangani Chile, ili tuhakikishe mambo mazuri yanakufikia popote ulipo ulimwenguni. Hii ni KASACO Media, endelea kusalia hapo hapo, na hiki ni kipindi pendwa sana, SULUHISHO LA MATATIZO YA KITAA. Niko na brother Raston 4G, yuko mbele zaidi ya muda. Huyu jamaa yuko kasi zaidi ya kasi yenyewe, yaani ukisikia kasi, yeye ndo aliyeiumba kasi sasa. Oya, kaa hapo hapo. Mambo vipi kiongozi?
Safi mzee.
Unyama?
Eh, unyama wa kutosha.
Da, kasi yako vipi? Inaendelea aiza imepungua siku hizi?
Mambo ni mazuri, Mungu ni mkubwa.
Okay.
Yeah, Mungu anasaidia by the way.
Siku ya leo tupo kwenye kipindi cha SULUHISHO LA MATATIZO YA KITAA, tukitaka tusuluhishe moja kati ya matatizo ambayo ni duni sana hapa Nyarugusu. Ongezeko la vifo limekuwa nyingi sana. Je, ni watu wameongezeka pia au ni vile tu vifo vimekuwa vingi kwa sababu zingine tofauti na hizo?
Kuongezeka kwa watu haiwezi kuwa kibali cha watu wawe wanakufa. Sawa.
Kwa sababu
Kwamba kwa sababu watu wamekuwa wengi ndo wafe wengi, hapana. Ni tunaweza sema kwanza ni aina ya maisha ambayo tunaishi hapa. Tunaishi kwenye maisha ambayo watu hatuelewi. Kuna namna hatuelewi tunataka nini. Na unaweza ukajiuliza sana, mbona wanaokufa wengi ni wa kiume?
I mean, sio hivyo tu, wanaokufa wengi kwa sababu nilifanya utafiti mdogo nikagundua kwa mwezi kuna uwezekano kufa watu 30.
Yeah.
Lakini kwa hiyo 30 wanaokufa wengi 25 aidha 26 ni vijana.
Yana usishangae 30 nzima ikawa vijana.
Aidha ushangae 30 nzima ikawa ni vijana. Lakini katika watu na vijana wengi sana kati ya vijana wao ni wanaume ndio wanatoweka wengi. Hivi hebu tusuluhishe, unahisi shida nini hasa inayotukumba hapa Nyarugusu Camp?
Kwanza ni wakati. Huu ni wakati ambao watu hatupo makini. Mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia yapo, lakini tumeyapokea bila kuwa na elimu ya kutosha ya yale mabadiliko, yes, ya kiteknolojia. Mimi kuna kitu huwa napata kidogo najiuliza, wazee wetu mbona hawatuambii kwa nini wao waliishi maisha marefu?
I think nilipata mahojiano kidogo na mzee alikajibu kwamba ni kwa sababu waliishi kimila zaidi.
Mbona hizo mila wanashindwa kuturithisha? Maana mtoto anakopi kile ambacho anakiona nyumbani kwao. Kwa nini kile walichonacho sisi wameshindwa kutupatia?
SULUHISHO LA MATATIZO YA KITAA iliyosuluhisha jambo la kwa nini vijana wapendi kujishughulisha na kazi, ilionekana wazazi kwa namna moja au nyingine wenyewe ndo sababu kubwa ya watoto kuharibika kwa 100%.
Yes. Yeah.
Hawajiupdate kimalezi.
Ndo hivyo, ina maana mtoto anachukua kile ambacho anakiona kwa wazazi. Na mila zetu sisi huwa tunaendekeza baadhi ya vitu ambavyo sio sahihi kwa dunia sasa hivi. Sawa. Imagine mtoto wa kiume akioa sasa hivi. Baadhi ya familia hazitaki huyo mtoto akajitafute, akajitegemee. Wanatafsiri kile kitu kwamba ni dalili ya uchoyo au uvivu, wakati dunia sasa hivi ndo inataka. Tunaishi nyumba moja, mtu mmoja ndo anatafuta. Sisi tuko pale tunasubiria tuletee, tufanyeje?
Faza alete pale.
Faza alete tule.
Tulia.
Bahati mbaya faza huyo amekufa. Nini kinafuata hapa?
Mahangaiko.
Tunahangaika. Tuachane na hiyo. Turudi kwenye vifo. Vifo vingi vinatokea kwanza, tukirudi kwenye asili kabisa. Baadhi ya vifo ni visasi. Maana nyumbani kwetu hapa kuna vifo aina tatu.
Yeah.
Kwanza kuna watu wanajiua, kuna watu wanakufa na kuna watu wanauawa.
Okay.
Ngoja nieleze kwa nini watu wanajiua.
Okay.
Katika kutafuta shortcut ya magonjwa ni mengi, sio haya ambayo tunayajua tu.
Ndio.
Kuna magonjwa mengi aidha ya kuzaliwa nayo, aidha unayakusanya, unayachukua katika namna ambayo unaenda unatafuta maisha yako huko. Unachukua magonjwa ambayo yanakufanya uishi maisha mafupi.
Maisha mafupi ya.
Lakini hapa kwenye kutafuta shortcut kumeondoka na maisha ya wengi. Kwa mfano, mtoto wa kiume leo amepata nafasi, aidha ameenda Canada, ameenda Marekani, Sweden au wapi. Amefika kule huku ameacha wachumba watatu Na kila mtu amemwahidi nitakuoa.
Nitakuoa.
Sawa. Amefika kule, amekutana na wazungu, ma Black America, wa Mexico, sijui akina nani huko, mchanganyiko.
Kwa Spain kule nini?
Wa Spanish na nini na nini amekuta huko. Pia amechumbia, na huko pia sasa huko anaamua kufanya nini?
Ameahidi ataoa.
Kuoa. Si maji ya mbali kaka, ayakati kiu.
Aya kati kiu.
Ameahidi ataoa. Aya, ameamua huko ameoa.
Okay.
Huku kuna watu watatu walibaki na matumaini kwamba bana, mchumba wangu ameenda wapi?
Yes sir.
USA, atarudi kufanya nini?
Kunirudia.
Kunioa.
Yeah.
Sasa katika hao watatu usitarajie kwamba kila mtu atachukulia ile tukio kama la kawaida.
Yeah.
Maana unapompenda mtu umewekeza nguvu, muda, akili na maisha.
Nimewekeza. Yeah.
Sasa umefika kule, umemharibia future yake huko.
Umemdisappoint.
Anaangalia ni namba ya watu wangapi ambao walikuwa wanamtaka kumuoa, amewakataa kwa ajili yako.
Okay.
Sasa watu watatu, wanne, watano ambao uliacha umewaahidi utawaoa. Unadhani hao watu watano watakusamehe?
So kweli. Wana moyo.
Utakutwa ndani umekufa. Hapo umejiua.
Hapo umejua. Hem, tufafanulie hiyo mengine ya kuuawa na kufa.
Aya, kuuawa. Kuuawa ni si unajua huku kwetu kuna fitna nyingi za ovyo ovyo.
Okay.
Kuna fitna nyingi za ovyo ovyo, lakini kwenye kuuawa pia kuna visasi.
Yes.
Mtu alimuua baba yake na fulani miaka 10 iliyopita. Sawa? Sasa aliyemuua amekufa kabla hajalipa. Familia imeenda kwenye kamati ya ufundi imekuta yes, familia kina fulani ndo ilihusika kwenye kutuharibia future yetu miaka 10 iliyopita.
Iliyopita.
Kwa nini wao waendelee kufurahi? Familia inagundua kwamba no, miaka 10 iliyopita familia kina fulani walimuua baba yetu, ambaye kipindi hicho baba yetu ndo alikuwa nani? Nguzo. Sasa aliyemuua baba alikufa kabla hatujamtambua.
Okay.
Sasa sisi tumebaki na yale maswali kwamba no, baba alikufa kwenye mazingira gani ya kutatanisha?
Na vya tata.
Ngoja kwanza tushajikusanya sasa hizi tuna hela inaweza ikatusaidia kutafuta chanzo cha nini? Cha kifo cha mzee. Uchawi upo.
Yeah.
Tukatae, tukubali, uchawi upo.
Tukubali.
Kama wewe hauna imani na masuala ya uchawi, haimaanishi kwamba haupo.
Yes. Haya hapo
Kuna watu hawaamini kwamba, wanaamini hakuna Mungu, lakini sio jibu kwamba Mungu hayupo.
Mungu hayupo.
Ni yeye tu ndo haamini.
Ndo aamini kwamba Mungu hayupo. Okay.
Tunaenda kwa wataalamu, tunakuta aliyemuua mzee wenu ni nani? Ni fulani. Sasa hapana, hawezi kufa tu hivyo hajatulipa.
Hamna, haiwezekani kabisa.
Sawa? Kumbe yeye ndo alihusika kutuharibia future yetu miaka 10 iliyopita. Cha kufanya inabidi sasa na familia yake ilipe.
Ilipe. Okay. Kuuawa sasa, hebu tufike kwenye kuuawa.
Ndo kuuawa hapo sasa, ndo huko ndo kuuawa.
Huko ndo kuuawa sasa.
Lakini kwenye aina nyingine ya kuuawa kuna watu anakuonea wivu tu mafanikio yako, maisha yako.
Unatoweka hivyo. Umeaga mashindano.
Umeaga mashindano, umeondoka.
Asante kwa kushiriki.
Kwenye kufa ndo hivi vifo vya kawaida ambavyo ukiangalia kwa mazingira hapa nyumbani ni vichache mno.
Okay.
Ni vichache. Hivi vifo ni vichache sana.
Afu ndo vipo kwa wazee kwa namna moja nyingine.
Wazee mtu miaka 70, 90, 100 na vitu.
80 kule.
Ya tumemzika mzee mwaka juzi ana miaka 146.
Sicho kifo kaka. Sio kuuawa.
Huyo amekufa tu.
Wewe kufa.
Kwa hiyo hapa na kwenye hiki kipindi cha watu wamechanganya mila kutoka hapa, wamechanganya mila za wazungu, za Wamarekani, za Wameksiko, za Wahindi,
Okay. Okay.
watu wamejisahau.
Yes.
Lakini pia madeni kaka.
Madeni pia yapo yanahusika
Umetumiwa hela umpostie mzigo
wa M2 na unajichenga nazo kushoto.
M2, wewe hiyo hela nzima umekula, unashindwa kujua mwenzako hiyo hela ameitolea jasho kiasi gani.
Okay.
Wengi sana wamepotea. Story ni nyingi sana, ushahidi ni mwingi, mambo ni mengi, hatuwezi kuyazungumza yote hapa kwenye kamera, lakini hivyo ndo hali halisi ilivyo.
Brother Raston, teknolojia inahusika vipi kutuharibia wanetu, aidha kutupunguzia wanetu hasa vijana?
Yes. Teknolojia ya sasa hivi tuna vifaa vingi, device nyingi za kisasa za kielektroniki ambazo zinatumia mionzi. Hii mionzi ina usipojua kuitumia moja kwa moja inaathiri baadhi ya vitu ndani. Yes, unakuta mtu anavaa earphone kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu.
Jumatatu nyingine.
Earphone kuanzia anavyoamka mpaka anavyo kitandani. Sasa imagine huo uwezo wa sikio lako kusikia, kubeba ule uzito wa ile sauti.
Ndio.
Kesho kesho kutwa kichwa. Kichwa, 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 kichwa. Peleka hospitali hii, peleka hospitali hii, peleka hospitali hii. Unaambia una kansa ya ubongo.
Imeenda. Vipi vyuma vya umeme, pikipiki, magari na kadhalika?
Ya magari pia, unajua achana na magari, pikipiki zimeondoa pia maisha ya wengi, zimewacha wengine na ulemavu wa maisha.
Na ndo vifo ambavyo vimeshamiri sana kama Nyarugusu ni vifo hasa vya pikipiki.
Yes, just imagine mtu amejifunza pikipiki asubuhi, jioni anataka abebe abiria.
Tena sio mmoja, watatu.
Jioni anataka aende Makere alete kreti 10 za bia. Hujui sheria za barabarani, hujui vitu vingi sana kuhusiana na udereva, hujui, lazima ikukost.
Okay.
Ya hii imetokea ni uzembe mwingi sana. Mimi nasemaga huku hamna sehemu ambayo inaweza ikakufanya wewe ukimbie spidi zile wanazokimbia. Maana imagine utoke zone ya 7 mwisho kule mpaka zone ya 13. Kwa spidi ya kawaida utatembea kuanzia dakika 10 kushuka.
Kushuka ya. Mnasema kutembea dakika 20 kambini.
Hamna, labda we mwenyewe uamue tu kwanza, okay, nizunguke sasa.
Haipo ya. Uzunguke, okay.
Lakini tu kutoka eneo A kwenda eneo B hamna sehemu utaspendi dakika 20 au 15, haipo.
Au 15 hayo.
Sasa kwa nini ukimbize pikipiki kwa kiasi kile?
Unahisi uhuru tuliopewa wa vyombo hivi vya moto kama Nyarugusu bila ukaguzi wowote ule, ni uzuri aidha ndo hivyo tena unatuharibu?
Kwanza pikipiki haziruhusiwi.
Kimangumati tu tunabishabisha.
Kwa hiyo hakuna, hauwezi kuwekewa usimamizi kwa kitu ambacho ni cha magendo. Wakiweka wasimamizi labda trafiki na vingine, ina maana wameruhusu hivyo vitu viwepo. Ndio maana kuna operation mara kwa mara ya kuzikamata, kwa sababu ni vitu ambavyo haviruhusiwi.
Brother Raston, tusuluhishe basi tufike tamati na tukifikishe tamati na mtu ambaye uko on sasa hivi apate manufaa na kipindi hiki ili ajue anaweza kaishi vipi na familia yake na kuituliza vipi familia yake ili wawe na usalama kuondokana na vifo hivi ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo havina mantiki ndani yake, vinaweza vikaepukika.
Vinaweza kuepukika, ndio.
Tufanye kipi ili tuepukane na vipi ambavyo vinaweza vikaepukika?
Kwanza ni kuanzia ngazi ya familia.
Familia.
Yes, familia zianze kuwajibika kuanzia ngazi ya familia kujifunza au kufundisha watoto wao namna ya kuwa na watu sahihi.
Yeah.
Huko mtaani mtoto anaenda kujifunza tabia zingine huko baada ya familia yake kufanya nini? Kufeli kumfundisha vile anavyotakiwa kuwa.
Fail.
Tunaamini, unajua kuna kisaikolojia kuna vitu vinne. Kuna akili ya darasani, akili ya mtaani, akili binafsi na akili ya nyumbani.
Nyumbani, mtaani na nyumbani.
Hivi ni vitu vinne ambavyo watu tusichanganye. Unaweza kuwa una akili nyingi sana darasani, lakini nyumbani baadhi ya vitu vidogo vikakushinda.
Itakushinda.
Tujifunze kwamba okay, sisi unajua baadhi ya familia zetu hatufundishwi huko nyuma wenzetu waliishije. Babu yako ambaye kwa mfano wewe unaitwa kwa mfano Juma, ni jina la babu yako mzaa baba. Huyu Juma alikuwa nani? Hayo maisha yake ya nyuma, mazuri yake yalikuwa ni yapi? Mapungufu yake yalikuwa ni yapi? Wewe ambaye sasa hivi ni Juma wa leo, ili usiwe kama babu yako alivyofeli miaka ya nyuma, emfanya hiki.
Yes.
Hatufanyi hilo. Lakini pia sisi ambao ni vijana sasa hivi, tupunguze sana kutaka shortcuts. Waingereza wanasema shortcut is a wrong cut. Ukitaka sana shortcut, matokeo yake mengi yanakuwa sio mazuri.
Sio mazuri.
Ya, tumeona wenzetu yamewakuta mengi sana. Kutaka mafanikio yale ya njia za mkato, mwisho wa siku wanaenda kufikia sehemu ambazo anafanya njia ya mkato na anakatika kweli.
Mwisho wa siku anakatika.
Kwa hiyo Pia tukumbuke pia kuna baadhi ya mila ambazo tungezishika mpaka sasa hivi bado zingetusaidia.
Okay.
Tungezishika mpaka sasa hivi bado zingetusaidia. Kwa hiyo familia zetu, wazee wetu watusaidie kutukumbusha zile mila ambazo zina msaada kwetu mpaka sasa hivi kwenye dunia sasa hivi. Unakuta mtu anajua historia ya mchezaji wa Real Madrid kuanzia mababu.
Kuanzia alipozaliwa.
Haya, babu yako alizaliwa wapi? Hajui. Sasa hakuna tunachoweza kufanya. Tuijue historia yetu, tumetoka wapi, tunakwenda wapi, tunatakiwa kufanya nini. Tutaepuka ya mambo madogo madogo ambayo yanatukumba kama vijana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Naam, huyo ni Rastan 4G, kijana aliye kasi zaidi na hisi ametema madini yake vyema kabisa. Sitaki kuyarudilia, naweza nikaribu laza. SULUHISHO LA MATATIZO YA KITAA kwa tumesuluhisha vyema. Moja kati ya matatizo ambayo ni duni sana hapa kama Nyarugusu. Kwa nini vifo vinakuwa vingi? Aidha ongezeko la vifo linazidi kuwa siku baada ya siku. Je, ni malezi au ni miundombinu au ni teknolojia? Maoni yako ni muhimu sana kuboresha kipindi hiki. Dondosha hapo, nitarejea ili tuboreshe kipindi chetu cha SULUHISHO LA MATATIZO YA KITAA. Mimi ni Filson Mwanasele, Profesa Mosi, na hii ni KASACO Media. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.